Okay, karibu. Ukishamaliza kufanya installation ya program yetu ya Visual Studio Code, utaenda kwenye website ile ambayo ni code.visualstudio.com. Baada ya hapo utaona button pale juu imeandikwa download. Ukiklik pale utachagua kama unatumia Windows au unatumia Mac au unatumia Linux, alafu uta download. Baada ya kudownload, kama unatumia Windows utaenda kwenye download program, baada ya kwenye download folder. Baada ya kufika kwenye download folder uta double click. Uta click mara mbili ile program. Ukisha click mara mbili ile program utaona kama kuna notification kwenye window itakwambia kama unaruhusu kuinstall hiyo program, uta click yes. Baada ya hapo uta next next. Baada ya hapo uta click agree, agree policy na requirement na vitu gani uta click. Baada ya hapo utakuwa tayari usha download Visual Studio Code. Sasa hapa nipo kwenye screen ya Visual Studio Code. Ukishaifungua Visual Studio Code, japokuwa ya kwangu itaonekana kidogo tofauti kwa sababu nisha install extension mbalimbali na program mbalimbali ambazo zinanisaidia katika code, lakini kwako itakuwa haina hivi vitu. Mfano ukifungua hapa, hii ndio Visual Studio Code, ambapo hapo katikati ndio uwanja ambao tunaweza kuandika kodi zetu, tunaweza kuziedit, tunaweza kuziformat na kufanya chochote kile ambacho tunahitaji katika kodi zetu, ambapo hapa itakwambia show command. Kama wewe ni mtu wa shortcut, basi unaweza ukatumia hizi command, ambapo show all command una click control shift control hapa shift na P, ambapo utaziona command zote ambazo unataka kuzitumia. Lakini pia unaweza kuopen file control plus O, kwa hiyo control plus 0. Unaweza ukaenda ukaona kwamba hapa kuna prompt imetokea kwamba nataka kuopen file fulani katika kompyuta yangu. Lakini pia open folder, kama unataka kuopen folder ni control alafu K control alafu K plus control plus 0, kitu kama hicho, kwamba unataka kuopen folder fulani katika kompyuta yako. Lakini kama unataka kuopen kazi au folder ambayo ulikuwa unafanya nayo kazi kwa muda ambao sio mrefu, kwa hiyo na control plus R, kwa hiyo control na R kwa pamoja. Ile naona hii kidogo inasumbua. Kwa hiyo hizi ni some command ambazo ni tunaita shortcut. Kwa hiyo kama we ni mtu ambaye unapenda shortcut sana unaweza ukazitumia. Lakini hii ndio Visual Studio Code. Hapa juu unaweza ukaona kuna sehemu imeandikwa file. Hapa unaweza ukaona edit, selection, view, go, run. Kuna nyingine tutakuwa tunazitumia kadri muda unavyoenda. Lakini upande huu mwingine kuna sehemu ya explore, kuna search. Hizi nyingine nimeinstall. Wewe unaweza ukakuta tu kuna kitu kama hiki extension, unaweza ukakuta chache hapa kwenye programu yako, lakini sio shida kwa sababu kuna nyingine tutainstall pamoja. Kwa hiyo ukija hapa kwenye faili, hapa kwenye faili ni kama unataka kutengeneza faili hapa ndani ya Visual Studio Code, au kama unataka hii ni text file, lakini hii ni faili yoyote ile ambayo unataka kutengeneza. Alafu hii ni new window ya kama unataka kufungua Visual Studio Code nyingine ukiachana na hii ambayo unaiona kwenye screen hapa, ufungue nyingine ziwe mbili. Kwa hiyo unaweza ukafungua open file hapa, ni kama nataka kufungua faili fulani ambayo lipo kwenye kompyuta yangu. Lakini pia open folder ni kama nishatengeneza folder kwenye kompyuta yangu nataka kulifungua. Kwa hiyo hapa vitu vya kuweza kuelewa, cha kwanza kirahisi, nenda kwenye kompyuta yako. Ukienda kwenye kompyuta yako home page hapo kwenye desktop uta right click. Uki right click hapo utatengeneza folder sehemu ya new, alafu new folder. Ile folder utalipa jina la web developer in Swahili. Then baada ya hapo sasa tunataka tulifungue lile folder kwa kutumia Visual Studio Code. Kwa hiyo ukitaka kulifungua ile folder ambalo umeshalifungua umeshalitengeneza kwenye desktop, utakuja kwenye file, alafu baada ya hapa open folder.
Kwa hiyo folder langu, jina la folder langu inaweza ikawa tofauti na la kwako, lakini step ni zile zile. Kwa hiyo hapa nita click open folder. Nitaenda hapa kwenye desktop, nataka kulifungua lipo kwenye desktop. Hapa nitatafuta programming in Swahili, afu nitatafuta HTML, afu nitatafuta codes. Nadhani folder langu nishasahau hata nimeliwekaje, lakini mfano naweza nikafungua code, ka click select folder. Kwa hiyo kisha click select folder, kompyuta italifungua automatic ndani ya Visual Studio Code. Kwa hiyo kwenye folder yangu litafunguka automatic ndani ya Visual Studio Code. Nadhani unaliona hapa juu, ili hapa. Kwa hiyo hapo nimefungua folder. Kwa hiyo faili, kama una faili ambalo unataka kulifungua the same hivyo hivyo, utakuja kwenye faili. Baada ya kwenye faili hapa utakuja kwenye open file, utalifuata sehemu ambayo lipo alafu utalifungua. Kwa hiyo hapa nishafungua. Ukiona hapa kuna mshale ambao ni kama pembe tatu imegeuka kulia. Hii inamaanisha kwamba hili folder yani ni kama liko closed, ila nikitaka kulifungua nita click tu hapa. Unaona hii pembe tatu imegeuka, imekuwa kama mshale ambao inaelekea chini, ambao utaona faili zangu zote ambazo zipo ndani ya hili folder. Kwa hiyo ni kirahisi kama hivyo, lakini kama nataka kuongeza faili ndani ya hii folder, hapa juu kuna shortcut hapa. Ukiklik hapa inakwambia new file. Kwa hiyo unaweza nikaklik hapa, itanipa sehemu ya kuandika, nitaandika tu labda niandike jina langu Julius labda .html. Kwa hiyo hapo ukiklik enter, then baada ya hapo tayari utakuwa ushatengeneza faili lako lingine ambalo unataka, hii nitalifuta, unataka liwepo ndani ya Visual Studio Code. Lakini pia hapa kuna kitu kinaitwa folder. Kama unataka kutengeneza folder lingine hapa unaweza ukafunga hili afu ukatengeneza folder nyingine, au unataka kutengeneza folder nyingine ndani ya hizi faili. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza new folder, labda tuseme new folder, afu uta click enter. Kwa hiyo tayari ushatengeneza folder lingine. Kwa hiyo kwenye hili folder unaweza ukalifungua, ambao hiki mshale kitaelekea chini. Baada ya hapo unaweza ukaweka faili nyingine, unaweza hizi ukazichukua ukaziweka ndani ya hili folder. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo tunaweza tukafungua faili na kuweza kulifungua ndani ya Visual Studio Code. Lakini pia hapa kuna sehemu ya edit, unaweza uka undo kama umefanya kitu ambacho unataka ku undo. Ku undo inamaanisha ni kama kurudi nyuma. Umeshaandika kitu ambacho unaona mbona kama nimekosea, bwana nirudi kile cha awali. Kwa hiyo utafanya undo. Kuna redo, kuna cut kama unataka kuondoa kabisa, kuna copy, kuna paste, hivi nadhani ni za kawaida. Kwa hiyo katika section inayofuata tutadili zaidi sasa na jinsi ya kuandika kodi zetu na jinsi ya kufungua faili jipya, jinsi ya kutumia Visual Studio Code kwa zaidi. Asanteni sana, tutakutana katika kipengele kinachofuata ambao utajifunza zaidi. Wakati tunajifunza zaidi kuhusu Visual Studio Code, tutaona zaidi jinsi ya kuweza kuitumia na jinsi ya kuwa expert zaidi katika Visual Studio Code.